Maelekezo aliyotoa leo Mheshimiwa Rais. Mimi siwezi kuongeza jambo wala kupunguza. Masuala ya kwenda kusikiliza wananchi ni ajenda yetu namba moja. Hili halina mjadala. Kwa hiyo niwaombe sana tutoke maofisini, tushuke chini tukasikilize wananchi. Msingi wa maelekezo yake ni taifa letu liweze kusonga mbele kwenye eneo la usimamizi wa miradi, kusikiliza wananchi, eneo la mapato ambalo pia lina changamoto. Tunatambua kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwenye eneo la mapato, na kwa mwaka huu nadhani mapato yameongezeka sana, halmashauri zetu zimefanya kazi kubwa sana, lakini tunaamini kwamba inawezekana kabisa bado ipo mianya ya upotevu wa mapato ambayo jukumu hili sasa ni la kwenu. Kuna vishoka wengi sana ambao wameweka ofisi zao jirani kabisa na majengo yetu ya halmashauri. Wapo wanaotengeneza risiti hewa. Kwa hiyo mna wajibu wa kwenda kulidhibiti hilo kupitia kamati zenu za ulinzi na usalama, lakini pia kupitia watu ambao pengine wanaweza kuwasaidia kuwapa taarifa. Mna wajibu wa kwenda kulidhibiti hilo. Tuliona Mbeya wakati ule tukatoa maelekezo, naamini kwamba maelekezo yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo una wajibu hasa kwenye majiji Mbeya na maeneo mengine kuhakikisha kwamba mnadhibiti upotevu wa mapato. Fanyeni upembuzi, fanyeni uchunguzi, lakini pia pitieni taarifa za hata watendaji ambao wanahusika kwenye eneo hili la mapato, kwa sababu Mheshimiwa Rais analisisitiza sana. Kama tukienda kuminya mianya ya upotevu wa mapato, tunaweza kabisa kama taifa kusonga mbele wenyewe, kwa sababu fedha inayokusanywa ni nyingi, lakini sisi tunaamini kwamba inawezekana kabisa kuna mapato mengi pia yanapotea. Sisi tunaamini kwa sababu ya tathmini ambayo tumeifanya na yale ambayo yametokea, yalikuwa yakitokea wakati ule kule Simiyu nadhani yalitokea pia Mbeya na maeneo mengine na Arusha na maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe twende tukafanye kazi, tukamsaidia Mheshimiwa Rais, tutekeleze maelekezo yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa uzoefu ambao mmeupata katika kipindi ambacho mmekuwa ndani ya serikali, mtaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais hasa kuhakikisha kwamba mikoa yetu inakuwa salama, inakuwa na amani na utulivu.
Kwanza tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini umeona kuna kila sababu ya kutuita angalau ku cement yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa amesema. Jambo kubwa kwetu nafikiri ni utekelezaji, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo na wewe Mheshimiwa Waziri umeshatoa maelekezo. Mimi na wenzangu nafikiri jambo kubwa la kufanya sasa ni kwenda kusoma mazingira yaliyopo na hasa swala zima ambalo limesisitizwa, swala la amani. Sisi tukuhakikishie kwamba tuko pamoja, tuko kufuatilia maelekezo yanayotolewa. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, nisikuchoshe, nikushukuru sana. Tutakuwa tunawasiliana, tuna namba zenu, lakini miongozo yenu ni maelekezo kwetu. Asanteni sana.